Tulitoka tukakuta mzee amepigwa risasi hapa na ikatokea hapa ikatoa shimo kubwa sana. Kwa hivyo sisi tulichukua hatua kumpeleka hospitali, tukaenda huko akatibiwa, akafanyiwa first aid, ndio tukaambiwa sasa tumlete Nanyuki mahali tuko saa hii. Kwa hivyo yangu ni kuchangia kusema hivi, Doldol tuko na shida ya security kabisa. Kitu ya kwanza, waaskari wale wako huko Doldol, wakati tunafahamiwa kama ni saa 4 wanakaa, watu wanavamia mpaka asubuhi ndio wanakuja kama saa 4 tena. Na hiyo imekuwa tisho kwetu sana, kwa sababu waizi wakiiba wanaangalia, wanaona kweli hakuna mtu anatupigia hata risasi. Kwa hivyo kama ni duka wanachukua vitu mpaka asubuhi.
Huyu ni mzee ambaye alikuwa anajitegemea, ni mzee ambaye alikuwa anajitafutia yeye, hanisumbui asumbui wale wengine wako nyuma yangu. Lakini unaona kwa sababu ya utepetevu wa watu fulani kwa kazi yao, kwa kupigana na uhalifu, sasa huyu mzee ako katika hali mbaya sasa, na ni ulemavu sababu sasa amevunjwa.
Doldol imekuwa na shida ya insecurity. Doldol town maduka yamevunjwa kwa muda wa wiki 2 mfululizo, duka kama 11 imeibiwa vitu. Watu hawalali kwa usalama.